Klabu ya Simba imeboresha ofa yake kwa klabu ya Coton Sport kwa ajili ya kupata huduma ya beki wakati wa klabu hiyo Fondoh Malone. Hii inakuwa ni ofa ya pili kwa klabu ya Simba baada ya ofa ya kwanza kukataliwa na klabu ya Coton Sport. Klabu ya Azam imeongeza mkataba wa wachezaji wake Lusajo Mwaikenda na Prince Dube. Hawa wanaendelea kuungana na wachezaji wengine ambao tayari wameshaongeza mkataba klabuni hapo ikiwemo Daniel Amoah na Sospeter Bajana. Klabu ya Young Africans inapambana kupata saini ya mlinzi wa kushoto wa Singida Fountain Gate Nickson Kibabage. Hii inakuja baada ya Yanga kuachana na mlinzi wao wa kushoto David Bryson ambaye ameshindwa kuonesha uwezo wake tangu aliposajiliwa na klabu hiyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, klabu ya Yanga inatajwa kumalizana na mchezaji wa zamani wa Simba ambaye aliachwa hivi karibuni Jonas Gerard Mkude kwa mkataba wa miaka 2 kwa ada inayotajwa kuwa shilingi milioni 60 na mshahara wa milioni 10. Klabu ya KMC iko mbioni kumsajili kiungo wa kikosi cha Namungo Lucas Kikoti. Kikoti ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa kwenye kikosi cha Namungo akisaidia timu hiyo kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, anatajwa kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha KMC ambacho kipo chini ya mwalimu Jamhuri Kihwelo Julio. Vilabu vya Azam FC na Singida Fountain Gate vipo vinapigana vikumbo kutafuta saini ya Bernard Morrison ambaye aliachwa na Young Africans hivi karibuni. Vilabu hivi ambavyo vitashiriki mashindano ya kimataifa msimu unaokuja vinaamini Bernard Morrison atakuwa msaada kwao kutokana na uzoefu na uwezo wake. Klabu ya Singida Fountain Gate FC inapambana kuipata saini ya mlinzi wa kushoto wa zamani wa klabu ya Simba, Azam FC na Young Africans Gadiel Michael ambaye ameachwa na Simba hivi karibuni. Hii inafuatia baada ya Singida Fountain Gate kuhofia kumpoteza mlinzi wao wa kushoto Nickson Kibabage ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Young Africans. Yahya Mbegu tayari ameshaaga kwenye klabu yake ya zamani ya Ihefu, hii ikiashiria kuwa hatakuwa sehemu ya Ihefu msimu unaokuja, huku taarifa zikiarifu kuwa mchezaji huyo tayari ameshamalizana na kikosi cha Simba kwa mkataba wa miaka 2. Klabu ya Azam FC imemwongeza mkataba mpya kusalia klabu na hapo beki wao wakati Lusajo Mwaikenda. Mwaikenda alisaini mkataba wa miaka 3 mwaka 2020 na sasa ameongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia klabuni hapo. Baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Ihefu, mshambuliaji Adamu Adam tayari mkononi mwake ana ofa kadhaa za klabu ya NBC Premier League. Klabu ya Ihefu bado iko kimya juu ya hatima ya mchezaji huyo na kama wataendelea kuwa naye au wataachana naye. JKT Tanzania ni miongoni mwa klabu zinazohitaji huduma yake. Uongozi wa mchezaji huyo bado unatafakari ni wapi mteja wao ataelekea msimu unaokuja. Klabu ya JKT Tanzania iko katika mazungumzo na beki wa kulia wa klabu ya Geita Gold George Amani Wawa ili kuwa sehemu ya wachezaji wao kwa msimu unaokuja. Kama dili hilo itakamilika, basi Wawa atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa JKT Tanzania kwa msimu unaokuja. Klabu ya Stand United pamoja na Pamba ziko katika mazungumzo na winga wa klabu ya Mbeya Kwanza Arafat Adam. Arafat amekuwa na msimu bora sana akiwa amehusika kwenye magoli 10 akitoa asisti 6 na magoli 4 katika michezo 22 aliyochezea klabu ya Mbeya Kwanza. Klabu ya JKT Tanzania iko kwenye mazungumzo na mshambuliaji Sixtus Sabilo. Mazungumzo yalianza wiki chache nyuma na sasa yanaendelea tena, na kama makubaliano yatafikiwa basi mchezaji huyo atajiunga na klabu hiyo kwa ajili ya msimu unaokuja. Pia Sabilo ana ofa kadhaa mikononi mwake za klabu zinazohitaji huduma yake. Klabu ya Tanzania Prison imeanza kuangalia uwezekano wa kumpata mlinzi wa kulia wa klabu ya KMC Kevin Kijiri. Mapema leo hii maafisa wa klabu hiyo walifanya mazungumzo na Kijiri. Dili hilo inaweza kuwa ngumu kutokana na maslahi ambayo Kijiri anapata akiwa na KMC, huku KMC wakiendelea kumhitaji mchezaji huyo. Klabu za Kagera Sugar, KMC, Namungo na JKT Tanzania na Mtibwa Sugar zimeingia katika vita ya kuhitaji saini ya winga Richardson Ng'ondia kutoka Mbeya City. Prison ilianza mazungumzo naye hapo jana na sasa inapata ushindani kutoka kwenye klabu hizo ambazo tayari zimetuma ofa kwa mchezaji huyo. Klabu ya Tabora United ambayo imepanda ligi kuu msimu huu imefika makubaliano ya kumsajili kiungo Tarik Simba kama mchezaji huru, ikiwa ni mara baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Polisi Tanzania. Ofa ya mkataba wa miaka 2 na mkataba utasainiwa hivi karibuni na mchezaji huyo atatambulishwa klabuni hapo. Klabu za JKT Tanzania na Prison Zinachuana vikali kupata huduma ya winga Idi Bahati Kipagwile ambaye ni mchezaji huru mara baada ya kumaliza mkataba wake na Polisi Tanzania. Kipagwile alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Dodoma Jiji, lakini dili hilo linaonekana kuwa ngumu baada ya Dodoma Jiji kukamilisha uhamisho wa winga Abraham Meshak kutoka kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Hizi ni tetesi za usajili Ligi Kuu Tanzania. Endelea kuwa karibu na peji hizi ili kuweza kupata taarifa zaidi.